Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nakwambia kwamba kusema za ukweli sasa hivi bado hali si shwari, mambo hayajaweza kutulia kinoma noma kutokana na Diamond Platnumz baada ya kuposti picha ile pale ya Demo Piskali ile pale. So mambo yamekuwa mengi sana na vitu vimekuwa vingi sana na kila mmoja amekuwa akiongea yake, na watu wengi wamekuwa wakimgeia credit sana kubwa demo huyu mkali na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch si chochote, na kutokana kwamba demo ule pale ameweza kusomea law, nikimaanisha sheria. So kitu hiko hapo bana, watu wengi wamekuwa wakimsifia kwamba ni educated sijui nini mambo kibao, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta mkanganyiko, lakini Tanasha Donna Oketch anakuambia bwana, haijalishi kasomea nini demu mpya huyo wa Diamond Platnumz. Kwa hapa kwa Tanasha Donna Oketch, yeye lazima atatulia tu. Bwana Tanasha Donna Oketch, she is one of the best female artist, usilisahau hilo. So lazima awe na confidence kama zote, hawezi kusumbuliwa na mtoto mdogo kama yule tu aliopostiwa pale, ambaye mtoto kwanza hata hatumjui, tumekuja tu kumjua baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz. Bwana, kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa jeuri sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijiamini sana na wakijua ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimpa credit sana, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wana kila sifa ya wao kuwa the best, kwa sababu kwanza wanaamini kitu ambacho wanakifanya na pia wanaelewa kitu gani ambacho wanakifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiaminika sana na akikubalika sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So bwana, demo mpya wa Diamond Platnumz lazima ajipange kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch she is the one best, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na mashabiki wengi ambao ni influencer wakubwa sana na wamekuwa wakimpenda sana na mashabiki active sana. So kitu hiko hapo bwana, kusema za ukweli ni kikubwa sana, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakikubalika sana na kila mtu kutokana kwamba the way she are, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wanajielewa sana na wanajitambua, na unakuta tu mtu automatically umekuwa ukimpenda tu Tanasha Donna Oketch wherever the case utakuwa una yako, lakini at the end of the day kutokana na tabia ya Tanasha Donna Oketch lazima itakuvutia tu na lazima utakuwa shabiki yake. Ni kweli kabisa kwenye mapenzi haijalishi umesoma nini wala nini, lakini Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa kwa upande wake yeye hapo na manzi ule pale lazima atatulia tu. Bana, siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akijiamini sana katika maisha yake, na ndio maana amekuwa hapati tabu kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya na anatambua ni jinsi gani ambavyo amekuwa na umuhimu katika jamii. So Tanasha Donna Oketch atafanya chochote kile ambacho yeye ataamua kukifanya kutokana na maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli bana, unaweza ukamzungumzia chochote, lakini ni mtu ambaye kusema za ukweli bana amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, na kila mtu hilo amekuwa akiliona na kila mtu hilo amekuwa akilitambua. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli anabidi apewe sifa zake pale anapotakiwa kupewa sifa zake. So bwana, hili hapa ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kumuumbua Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kusema za ukweli hakuna mtu ambaye angeweza kutegemea kwamba angeweza kuposti katika kipindi hiki hapa. So watu wameweza kuongea vitu vingi sana na wameweza kusema hiki hapa ni kama vile kumuumbua tu na kumkomesha, lakini hana lolote lile analojaribu kulifanya. So kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wamekuwa wakithink na ndo kitu ambacho watu wamekuwa wakifikiria kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakihisi kutokana Na situation tofauti tofauti. So watu wamekuwa wakichukulia negative sana kutokana na swala hili hapa la Diamond Platnumz kuweza kumposti PC ile pale, na watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti kutokana na situation ile pale, lakini lazima tutambue kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa na angeweza kufanya vitu tu kwa ajili ya sifa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi hivyo hapo. Unajua kuna vitu vingine haviwezi kujadiliwa sana kwa sababu ni kama vile vinaonekana wazi kabisa. So inaonekana kabisa ndiyo kweli demo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz ana quality zake kweli, lakini swala la kusema kwamba demo huyo hapo anaweza akawa anamfikia Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli hiko ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikikataa na watu wamekuwa wakikipinga na kusema kwamba haiwezekani hata kidogo. Demo yule pale hamfikii Tanasha Donna Oketch hata kidogo. So watu wamekuwa wakiendelea kusema hivyo na itaendelea kuwepo hivyo kwa upande wa kila mtu, kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa upande wa nani, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko huyu manzi mpya ambaye ameweza kupostiwa. So watu wengi watakuwa wakihendo, watu wengi watakuwa wakisema hivi, watu wengi watakuwa wakifanya vile, lakini at the end of the day ukweli unajulikana kabisa, Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko demo yule pale. Kusema za ukweli bana, tunaweza kusema halina ubishi. Tanasha anaweza akawa moja kati ya watu ambao wanaolewa na Diamond Platnumz. So huyo mpya anaweza akawa kuzugia wakati Diamond Platnumz yeye anaendelea kuweka mambo yake sawa, na Tanasha Donna Oketch yeye ndo ambaye atakuja kushikilia ndoa ya Diamond Platnumz. So bwana, vitu vingi vimekuwa vikiendelea sana, watu wengi wamekuwa wakiendelea kusema, lakini mimi nakwambia tu watu wataendelea kusema sana, watu wataendelea kuchonga cha sana, lakini at the end of the day lazima tu tutambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakiwa na sifa, wakiqualify zile sifa za mwanadada kuolewa. So ndio maana Tanasha Donna Oketch watu wengi wamekuwa sana wakimtolea macho na kuona kabisa hii pisikali kama vile haitakiwi kuolewa, bali mtu sahihi ambaye ni wa kuolewa na Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. WeAreOnTrends.